Inakuwaje mwana SNS, unaitwa Chris Favors. Nimekutana na Official LYNN kwa mara nyingine tena, unafahamu imekuwa ni kipindi kirefu hatujakutana eh. Mambo anasemaje kwanza?
Poa.
Naona tumekuwa tukipishana, bata linaendelea, maisha yanaendelea na nini, na hatukamatani kabisa, na kwa sababu umekuwa ukai sana Tanzania by the way.
Kazi hivyo bata kidogo. Yeah.
Safi, kwanza hongera sana kwenye press ya leo, umekuja kutambulisha wimbo, lakini vile vile umesema vitu vingine ambavyo ni exclusive kwamba unafanya mazoezi ya muziki kujifua, kuiboresha talent yako. Pengine nani ni management kwa maana ya uongozi wako ndio ulikushauri ukaona kuna haja ya kufanya kitu kama hiki?
Kwanza kabisa nilifikiria mimi mwenyewe, then nilivyokuja ku meet na hivyo ndo vitu vika okay. So yeah, nilikuwa plani yangu pia.
Na una mwalimu, na maana ni kutoka hapa Tanzania, na kuna sehemu nimeona unasema kwamba kuna muda unasafiri kwenda nje kwa ajili ya mazoezi. So una walimu wawili ama mwalimu huyu unasafiri naye?
Kuna mwalimu wa Tanzania pia na kuna mwalimu mwingine wa huko naposafiri.
So hii inamaanisha kwamba Official LYNN amepania sasa hivi, ana hasira zote kwenye game anataka aziwekeze kwa nguvu.
Iko vizuri sana.
Hongera kwa wimbo wako mpya ambao ume release leo kwenye press, na labda pengine collab ilitokeaje, nani producer ameproduce hii kazi?
Kuhusu collabo ni management imehusika. Yes.
Producer nani ameifanya?
Amefanya Kadrick and ikaenda kumixiwa ni sehemu nyingine. Yeah.
Na video pengine bado haijafanyika au ishafanyika?
Ndio video iko tayari lakini itaonyeshwa tarehe 28. Itakuwa video 4.
Safi, hongera sana, ni movement nzuri sana. Willy Paul amepost picha nadhani kama so wiki moja imepita kwenye Instagram yake, uko naye, nikajiuliza ni swala la project ama kuna nini, na mlikutana wapi pengine na Willy Paul msanii kutoka Kenya?
Mimi nimefanya naye kazi yupo nilivyokuwa nafanya video vixen. Yes, nimefanya naye kazi.
Na ile picha imepigwa lini?
Ile picha ni wakati tunafanya video. Yes.
Na hiyo ni video mpya ambayo haijatoka ama?
Hapana, ile picha ni ishatoka video na mimi na Willy Paul muda mrefu kidogo. Yeah, kwa ile tulipiga picha kwa ndo moja wapo ni ile.
Kwa ile ni kama TBT. Basi nikajua ni hivi karibuni, kumbe ni picha ya muda mrefu, right?
Yes.
Safi. Ulivyokuwa DUBAI kwenye One Africa Music Festival, ulikuwepo pale na nakumbuka ulikuwa unashare kwenye Insta story yako ukiwa kwenye tamasha na nini. Ulialikwa pale ama uliamua tu kwenda kutafuta ama kupata experience kidogo kuhusiana na masuala ya muziki?
Nilialikwa naweza nikasema, nikapata nafasi ya kwenda kuhudhuria. Yes. Ni katika kujifunza tu watu. Unajua ukimeet na wasanii tofauti tofauti, huyu kaperform hivi, huyu kajua hivi. Kwa unapata kujua vitu vingi, unajua. Yes.
Na siku ya pili yake ukakutana na TEKNO na ukapost picha kwenye Insta story yako na nini. Ilikuwaje, mmefahamianaje?
Tumekutana tu, yani tumekutana, tumeongea kuhusu muziki na nini na nini, kwa pia tegemeeni kitu.
Alikufahamu kwanza ama wewe ndo ulimtambua?
Tumefahamiana sisi si wanamuziki bwana. Kwa sababu tulikuwa kuna alikuwa na show kwa hatukukaa mbali, so yeah, tukawa tunaongea.
Na maswali mengi yakaanza kuzuka baada ya kuweka picha yako na TEKNO. Watu wakasema ehe, Official LYNN vipi tena kahamia Nigeria?
Na mimi nikipiga picha na yoyote jamani, watu wanasema hivi. Sasa sijui kwa nisipige picha na watu. Yeah.
Unafikiri labda pengine haiwezekani kuona pengine Official LYNN anamdate mtu kama TEKNO?
Inawezekana yeye ni mwanaume, mimi ni mwanamke, kwa ni kawaida.
Na katika stories zenu pengine vitu gani ambavyo mlizungumza nje na muziki?
Tumezungumza nahisi sana ni muziki tu. Inakuaje na nini na nini, yes. Nilikuwa naomba collab. Yeah, tulikuwa tunaongea hivyo. Unajua mimi ni mdogo, nataka nijipendekeze ili ni ndoto zangu zifike pale. Yes.
Na maombi ya collab ikawaje? Alikukubalia?
Kwa tegemeeni chochote mimi kutoka collaboration mimi na TEKNO. Tegemeeni kitu yani soon.
Safi. Na ile picha kwa sababu imepigwa ni siku baada ya festival ama ilikuwa ni kabla?
Ile ni baada ya festival.
Kwa hivyo kulikuwa kuna party. Kulikuwa kuna wasanii wengine wengi ama tu ile mlikutana nyinyi?
Kulikuwa na wasanii wengi, kulikuwa na Harmonize, kulikuwa na wengine wengine wengi.
By the way, hongera sana kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unapambana na naona pengine jitihada zako, na nilisikia umeenda Fiesta na ulijilipia mpaka gharama kila kitu mwenyewe. Dazen aliongea hilo kwa maana kwamba uliamua kujiwekeza mwenyewe kupata platform ya kuperform kwenye Fiesta. Labda kwa nini pengine umeingia gharama zako mwenyewe show ukaenda kuperform bila kulipwa?
Mimi ni msanii mdogo kwenye tasnia ya mziki. Mimi bado mdogo. Kwa hiyo Natakiwa ni unajua kuna watu wengine ndio wanaona wanaweza kukaa wanaomba show kuperform, wanaenda alfajiri kabisa, unajua wanasubiri mpaka show. Kwa hiyo ni kawaida kwa msanii kutaka kufika malengo yake, ni kawaida. Mimi yani ni kawaida, unajua wangapi wana hustle, watu wana hustle, watu wana hustle sana yani. Kwa kitu kile kukifanya ni kawaida, ni kwa ajili ya mimi. Kwa sijali hata watu wakisemaje. Mimi mwenzenu nasema okay, ndo naenda hivyo. Yes.
Safi. Na kwa mara ya kwanza unapanda kwenye stage ya Tigo Fiesta Mtwara, ilikuwaje? Kwa sababu hiyo ndio kwa mara ya kwanza unapata show yako kubwa naweza kusema.
Nimekaa tu na watu nikamwambia Rin, wewe pale nenda kuwa free. Uone hii show yangu yani tofauti na niliyofanya Iringa. Just relax, usipanic. Yani wewe just fanya kilichokuleta, fanya show nzuri, usijali huyu kakusikiliza wa nini. Yani juu fanya show yeah, nzuri tu, jitahidi urelax, usipanic na nini na nini. Yeah. Kwa nimeenda nimeua.
Safi. By the way, hongera sana. Niliangalia ile show yako, niliangalia kile ambacho umekifanya na umenisurprise, na niliona muda mwingi sana ulikuwa unatumia katika kuonesha uwezo wako kukata ama kunengua, wanasema kukata viuno na nini. Kwa nini labda uliamua kutumia style ile? Kwa sababu nilitegemea kuna wengine wamezoea kutumia sana dancers, lakini wewe ulijishughulisha zaidi.
Yeah, ni unatakiwa usiwe kama wengine sama dance sama dance. Unatakiwa kidogo ubadilike, ucheze hata na wewe, unajua eh? Kwa yeah.
Safi. Nikurudisha hivi karibuni ambapo Ray aliposti kwenye akaunti yake Instagram zile chat za Faima na nini. Siku hiyo hiyo wewe ukaja ukaposti broken heart kwenye page yako ya Instagram. Ulitaka kumaanisha nini?
Amna, mimi hata broken heart yangu na wao havihusiani, yani mambo yangu. Kwa mimi niko na mambo yangu. Yeah.
Kwamba ilitokea matatizo kwenye mahusiano ama nini?
Mambo tu ya kawaida.
Lini? Seriously, kwamba siku hiyo hiyo ambayo rafiki yako anapata majanga na wewe siku hiyo hiyo.
Jamani, wewe hujawahi inatokea. Kwa hiyo yani ilikuwa tofauti hata na wao kabisa.
Safi. Faima amekuwa naye ushikaji kwa muda mrefu sana na nimeshafanya interviews na Faima nyingi sana. Amekuwa akizungumzia vizuri ushikaji wenu na nini na vitu vingine kama hivyo. Pengine kwa situation iliyomkuta wewe unajisikiaje?
Mimi sijajisikia vizuri kwa sababu nawapenda. Wanajua nawapenda sana, nawapenda wakiwa pamoja, yani nawapenda. Kwa hiyo na imani watamaliza tu. Watayamaliza na imani. Yeah, kwa sababu wale wamezaa mtoto, unajua eh? Yeah, watayamaliza, tutajua tu.
Na pengine mshatafutana, mmeonana hivi karibuni tangia matatizo hayo yametokea?
Yeah. Tumeonana. Mimi rafiki yangu unajua.
Na ni vitu gani ambavyo unamshauri sana kwa sasa hivi?
Siwezi tumeongea tu kawaida, siwezi kumshauri sana kwa sababu sijui undani walichogombania ni upi. Yeah. Kwa hiyo tunaongea tu kawaida, lakini mimi na imani yataisha.
Watu kipindi mambo haya yameanza wakaanza kumshutumu dada yule Nana ambaye nadhani umemuona yule bidada ambaye ameonekana kwenye video ya I Love You, ambaye naye anafanya kazi ambazo wewe ulikuwa unafanya zamani, video vixen. Unaelewa eh? Pengine ulipata picha gani baada ya kuona ile watu sasa wameshaanza kuona kwamba huyu kaonekana kwenye video ya I Love You na nini na Ray, alafu matatizo yametokea na huyu tunaanza kuhusishwa kwamba pengine ndio chanzo cha kuua mahusiano ya Ray na Faima. Wewe ambaye ulishafanya hii kazi ulipata nini kwenye kichwa chako?
Hapana, mimi siamini iko kitu kwa sababu ile ni kazi unajua. Alafu sasa kibaya zaidi ni unajua hii mitandao wakivumisha kitu kinakuwa, lakini sidhani kama ni yeye ni tatizo. Sidhani, kwa sababu yule anafanya kazi yake ni kawaida. Mimi nilikuwa nafanya vile kazi, ile ni kazi. Sidhani kama yeye ni ndio yani chanzo cha wale kugombana.
Safi. Ray alichokiandika anasema kwamba kuna maisha ambayo pengine Faima alikuwa anayataka na hayatamsaidia, amekuwa akimshauri lakini anaona kama hayaelewelewi hivi. Watu wakatafsiri pengine ni maisha ya bei ghali na nini, na kweli maisha anayoishi, picha mishemishe zimekuwa ni nyingi sana. The same kwako wewe na nyinyi washikaji na nini. Labda waga unakaa mnashauriana sometimes kuhusiana na lifestyle yenu mkikaa nyinyi wawili.
Mimi sijui kama kamaanishia hivyo sana. Sijui kwa sababu siwezi kusema hapo kwa sababu sijui yeye amemaanisha nini. Kwa sijui amemaanishaje. Yeah. So mimi na Faima tukikaa tunapita tunaongea mambo yetu tu, tunaongea nini, tunaangalia nguo hii vipi itakukaaje, vaa hiyo, taagiza hii naagiza hii. Basi agiza, unajua sio sare. So vitu kama hivyo tunaongeaga tu mambo yetu, tunacheka basi. So yeah.
Safi, ni throwback kidogo DUBAI, kwenye clip yako ambayo uliweka wakati una kwenye DIAMOND alikuwa anatumbuiza One Africa Music Festival na ulikuwa ni wimbo wa Baba Lao na nini, na wewe ukawa umeposti unasema lini Baba Lao, DIAMOND Baba Lao na vitu vingine kama hivyo. Watu wakachukua ile clip wakaanza kuzungumza vitu vingi sana. Nataka nijue kwako wewe ulikuwa unazipokeaje hizi?
Kawaida, kwa sababu mtu akiimba baba lao hata yoyote anaweza kajiita jina lake, vibe, unajua. Kwa kawaida watu wanasema, yani hawaachi, hata mimi nikifanya yani watasema tu. Kwa ni kusapotiana, unajua yule ni mwanamuziki wa Tanzania, support, tuna support basi. Kwa haiwezekani eti mimi kwa vitu vyote vilivyopita but mimi snap nyimbo ya DIAMOND au nikafanya nini. Yeah, ni kawaida, lakini watu lazima waongee.
Nikurudisha nyuma vile vile, nakumbuka kuna siku ulishaandika kama kumshukuru na nini kwenye page yako ya Instagram kwamba amekusaidia, pengine usingekuwa hivyo ulivyo bila yeye. Labda unafikiri kuna vitu ambavyo unajua kuna zile mtu anakufikisha sehemu ambapo unaona kama una deni unadaiwa. Kuna kitu ambacho unafikiri amekifanya kikubwa sana kwako DIAMOND na anakudai kama deni?
Sidhani kama ananidai kama deni, sidhani, lakini amenisaidia. Yeah, yeye ndo, yani, it's, kwa namna moja nyingine bila yeye nisingekuwepo hapa. Unajua, so nisingekuwepo hapa kwenye, nisingejulikana hivi, unajua? Kwa I appreciate that.
Safi, napenda tu kwamba the fact umekuwa ni mkweli kwenye hilo.
Yes, I appreciate. Nisipo appreciate sasa mimi nitakuwa vipi? Yeah, ni ukweli. Yeah.
Safi. Sasa hivi nikipita kwenye page yako ya Instagram na nilishakuulizaga hichi kitu, unaona kabisa kuna season maisha yanabadilika, uandishi wa caption na nini unakuwa kidogo smart, kuna muda tunaamua kuamsha varangati, unaandika vitu vya kawaida kawaida sana. Hii inakujaga kutokana na moods ama ni uongozi wako?
Hapana, ni mood tu. Unajua kuna unaweza ukakaa okay, let me niandike hii. Unajua? Yeah. Kuna mood nyingine unaweza ukaandika tu ukaweka hata kikopa. So hivyo mood zikija unaweza ukaandika, yaani wewe una feel ujumbe fulani watu uwafikie. Yes. Sometimes ipo hiyo, unajua, natamani basi niandike hata hivi. Watu hata hao wanaonijua au wanaonipenda kuwa kama LYNN wajue kitu fulani kutoka kwangu. Yes, kuna na watu wengi wanifuatilia, wasichana wadogo, wadogo zangu, wengine hata madada zangu pia. Kwa sometimes unatamani okay, natamani ujumbe huu uwafikie. Kwa unaandika kama hivyo.
Safi, umehama kwenye ule mjengo wetu wa zamani. Sasa hivi umeingia kwenye mjengo mpya. Kwanza hongera kwa sababu ile ni kama bonge moja la mjengo, umekuwa ni mkali kuliko ule wa zamani.
Asante.
Safi, na hapa tumepanga ama ni wa kwetu?
Hapo nimepanga of course. Yeah.
Safi, na nilikuwa naangalia juzi umepost picha, naona kwenye parking yako gari zimeongezeka.
Hapana, hapo umeona vibaya, ni 4 tu.
Zile zile nne.
Inshallah zitaongezeka.
Safi, sasa unaongeza anaendesha nani lini? Gari nne tu sometimes hata mwenyewe uziendeshe.
Najisikia nitoke asubuhi na Jaguar, nitoke jioni na Volkswagen, so kesho nitoke na BM, so unajua tena gari moja unajua inachosha.
Labda ni dream car yako gani ambayo unaona kabisa hujaendesha na unatamani kuiendesha?
Jeep ile Wrangler. I love that car. Itaniua. Hivi umeijua? Gari fulani hivi ya kiume ume. Unajua mimi napenda hivyo vitu vya ki. Yes.
Safi, na pengine ukiangalia speed yako itakuchukua muda gani kutimiza ndoto hii?
Wasubiri, niko busy sasa hivi na kazi.
Okay, sawa LYNN, labda chochote kile cha kumalizia kwa mashabiki zako na watu ambao wamekuwa wakikusupport na kukufuatilia kwenye muziki wako.
Mashabiki wangu kwanza nawapenda sana. Bila wao mimi pia nisingekuwepo hapa. Wananisupport, wananipenda. Kwa naomba waongeze kunisupport, wategemee mziki mzuri sana kutoka kwangu. Sitawaangusha, wanisupport sana. Na pia hata kama ambao sio mashabiki wangu, wanisupport. Nawapenda.
Hivi haters kuna muda waga unaamua tu kuwa block kwenye account yako ya Instagram wala wanakutukana?
Sasa kwanza mpaka nikikutana na message ya matusi imekuja tu hapa hapa, unajua ile ukiingia unakutana mimi si block watu, wanajua hata wanaonitukana si wa block, na waacha tu. Na unanitukana okay, endelea kuniona, nataka ni uendelee kukasirika. Yeah.
Alafu nikuonyeshe kwamba matusi yako mimi hayanifanyi kitu, ndio maana nimekuacha uenjoy. Maybe ukicomment kwenye page yangu unafurahi. Yeah, maybe ana enjoy mwenyewe. Kwa hiyo sasa sitaki kutoa raha za watu. Yeah, kuna waacha wa enjoy. Alafu nataka yani wajue kwamba mimi kila siku kila siku nanduka, kila siku upo na kuacha. So mimi sikasiriki vitu vidogo kama hivyo.
LYNN, thanks for your time. Big time also.
Thank you.
All right, Chris Favors, nilikuwa nazungumza na Official LYNN. See you guys next time. I love you.